Mimi nasema hivi, moja ya kundi kubwa kuwahi kutokea, kundi la kimuziki kuwahi kutokea Tanzania na East Africa ni Weusi. One of the biggest group Afrika Mashariki. Hili ni kundi I think limeanzishwa 2012, kundi ambalo lilikuwa chini ya kina Lord Eyes Nako Tunako Soja, na kundi ambalo lilikuwa liko chini ya kina Joh Makini River Camp Soja, yakaungana 2012 wakaunda kundi linaitwa Weusi. So River Camp Soja na Nako Tunako waliungana wakatengeneza neno Weusi, na mpaka leo kutoka 2010 mpaka leo miaka karibu miaka 10 na kitu, kundi la Weusi lipo, linafanya kazi, sio tulipo, linafanya kazi, lipo active. Makundi mengi yamekufa ya kimuziki, Weusi wapo. Though Joh Makini ameanza muziki kitambo 2003 huko, sio 2005. Kwa ni msanii mkongwe, ameanza kitambo sana. Ameweza kuisimamia Weusi mpaka leo inaendelea kuwa mfano wa kundi la hip hop Afrika Mashariki. Wameshawahi kupokea malalamiko mengi sana. Moja, naweza nikasema moja wa wasanii wakongwe ambao waga wakubaliana na kundi la Weusi ni Afande Sele. Ameshawahi kulalamika mara nyingi, ameshawahi kuwalalamikia mara nyingi Weusi kwa namna wanavyofanya kazi kibaguzi. Kama ni kundi la kimuziki, wasanii wote wanatoka Arusha. Why? Kwa Weusi walishawahi kulalamikiwa kwamba wana ubaguzi fulani. Wao walisema hili ni kundi la watu wa Arusha. Wao ndio maana limetengenezwa na makundi kutoka Arusha. Huwezi kujua nature. Nature ya Weusi ni ngumu kuijua, lakini kweli imetoka Arusha. Mkishatengeneza likawa kundi, likaingia kwenye upande wa biashara, lazima linufaishe kila mmoja. Lazima tuchukue wasanii kutoka Morogoro, labda kutoka Mwanza, kama kweli tunataka tufanye kazi ya kijamii, kwa sababu muziki ni kazi ya kijamii, inasaidia pia, ni maisha sasa hivi, ni ajira. Kama tunataka hivyo, kwa sababu Weusi ndio kundi pekee la hip hop ambalo ni kubwa, lipo, yani ndio kundi pekee lililobaki la hip hop. Mengine haya sidhani. Yani kundi ambalo liko active la hip hop na linafanya vizuri, wasanii wao wanafanya vizuri, ni Weusi. Lakini why wamebaki wasanii wale wale, hawaongezi wasanii wengine? Na why alichukua wasanii kutoka nje ya Arusha? Hiyo ni sababu ambayo lazima wao waijadili kama wanataka kundi liendelee kurezi na liwe kubwa zaidi, kwa sababu ukija kuzungumza ukweli, kundi la Weusi ni kundi kubwa sana la kimuziki, lipo, lakini limestuck. Limestuck. Na hata wasanii wao wamestuck. Acha mheshimiwa, kwa sababu ashakuwa DC kwa wilaya, nazungumzia Joh Makini, Jinako, Lord Eyez. Wamestuck, yes. Wanafanya mziki ambao wanazunguka mbuyu. Mziki wa kuzunguka mbuyu ni upi? Unafanya muziki lakini uko pale pale, yaani huoni mabadiliko kila mwaka. Toka mimi nianze kuwajua Weusi, nianze kumjua Jinako, at least Joh Makini 2014, 2013, 14, 15 pale, 14, 16, 2016 alifanya kolabo kubwa sana, lakini ukweli ni kwamba hazikuwahi kumuongezea impact kwenye game. Hatukuwahi kuona even Joh Makini labda anatoka anaenda Nigeria, anaenda South Africa, anaenda wapi, anafanya show. Faida yake ni nini ya zile collab? AKA moja ya collab kubwa kabisa, kufanya collab na AKA, kufanya collab na Chidinma, kufanya collab na Davido. Impact ya zile collab zilikuwa ni zipi? Ushanielewa? At least yeye kidogo alifanya makolabo makubwa ambayo mimi naweza nikasema hayakuwahi kumkuza, yani kwamba kawa mkubwa, yani katika, of course ni kolabo kubwa sana, ndio msanii wa hip hop pekee ambao naweza nikasema akafanya kolabo na wasanii wakubwa kama hao. Lakini unataka kuniambia ziliwahi kuongeza impact kwenye kiwanda cha kimuziki cha Joh Makini? Mimi naona alikuwa yule yule, hakuwahi kubadilika even hata ya zile kolabo. Kwa maana yake kuna kitu kilikuwa kina miss. So maana yake ni kwamba ukirudi kwenye kundi ndani, huenda ni kwa sababu wanapata mawazo ya watu wale wale. Of course waisha kuingia kwenye matuzo tuzo makubwa, Afrima, si MTV, lakini hawakuwahi kuchukua tuzo. Kulifanya lile kundi liwa extra, liwe kubwa, kulipandisha thamani, hapo ndo kitu ambacho wameshindwa. Na huenda wameshindwa kwa sababu mawazo wanayoyapata ni ya watu wale wale, wasanii wale wale. Nyakati zinabadilika, na ndio maana litaendelea kuwepo pale kundi la Weusi. Lakini kusema kundi la Weusi lime take over East Africa, mimi sijawahi kuona why. Yani kwa nini hawaleti damu changa, hawaleti watu wapya ambao wanakuja kuwa challenge kwenye kundi? Let's say leo Weusi angekuwepo mtu kama Young Lunya, yani kuna Jina hapo, kuna Lord Eyes, kuna Joe Makini, kuna Nikki wa Pili, kuna Young Lunya. Unahisi ingekuwaje? Maana yake ni kwamba wangeleta damu changa ambayo inakuja kuwa challenge mabrother waliopo na kuja kupandisha thamani kundi, kwa sababu hii ni generation nyingine na wasanii waliopo Urusi sio generation hii. Au labda wakamchukua mtu kama Motra wakamweka Motra the Future pale kwenye kundi la Weusi. Why hawafanyi hivyo? Kwa nini hawataki kuleta damu changa? Wasiwasi wao ni nini? Madogo watakuja kufunika, au kundi litahama sasa, sio la Arusha, litakuwa la watu wengine. Huenda ni ndo wazo kwamba tukileta watu wengine hapa sisi muda unaenda, kama umri unaenda na miaka inasogea, maana yake kundi la Weusi litaendelea kuwepo, lakini litakuwa chini ya watu wengine. Huenda hiyo ni sababu. Wasiwasi wao ni kwamba kundi litamilikiwa labda na msanii kutoka Mwanza, wakati kundi nature yake ni Arusha, labda litakuwa chini ya msanii kutoka Morogoro, wakati kundi nature yake ni Arusha. Huenda wasiwasi wao ni ubinafsi wa vile, na hiyo kwenye game tunaita ni ubinafsi. Kama tunataka kukuza game ya hip hop, kama tunataka kukuza kweli Weusi endelee kuwa kubwa, iendelee kukata mawimbi, iendelee kuleta challenge Afrika, lazima tujaribu kuingiza damu changa kwenye kundi, kwa sababu hata kama ni kundi mnasema la watu wa Arusha, mbona Arusha kuna wasanii wana hip hop wengi na hatuoni hata mnaingiza watu. Je, nyie hilo kundi lipo kwa ajili ya nini? Weusi ipo kwa ajili ya nini? So kiukweli mimi nawapongeza kwa kumaintain kwenye game, lakini hakuna ukuaji wa hip hop. Yaani Weusi leo ingetakuwa yeye ndio amesimamia hip hop, ndio kundi ambalo liko active. Kwa angetakuwa ndo wao wasimamizi wa hip hop. Hip hop ya Tanzania iwe chini ya Weusi, na hapo wangetengeneza pesa. Na hata ukiangalia kwenye kazi za Weusi, uwekezaji wao ni mdogo sana. Jaribu kufuatilia tu. Why? Maana yake huenda kinachotoka return yake ni ndogo, na huwezi kuwa na return kubwa kama huwezi kuwekeza kutafuta damu changa, wasanii ambao wa kizazi hiki wanaifanya hip hop kwa upande wa modern music, upande wa kisasa zaidi. Of course Weusi wanabadilika kila generation, lakini lazima tujaribu kuchanganya. Nimeona ngoma ya Bembea, of course. Sasa vuta picha kwenye ngoma ya Bembea, yuko huyu dada kaimba vizuri. Angekuwepo msanii wa kizazi hiki, labda Young Lunya pale au Rapture yuko pale. So lazima tujaribu kuwaza mbali, Weusi, my brother Joh Makini, Jina Apollo Dice. Lazima tuwaze kwingine. Mimi kiukweli nawapongeza, mmeweza kumaintain na mmeweza kubadilika katika kila nyakati. Mnabadilika sana, lakini kundi haliwi kubwa, yani li take over Afrika Mashariki, li run game ya hip hop Afrika Mashariki. Kwa nini? Na wakati nyie pekee ndo mmebaki mko active kundi la hip hop. Sasa inakuwaje tuna kundi la hip hop ambalo halina impact kwenye game? So mpaka sasa hivi Weusi haina impact kwenye game, haigusi maisha ya watu, halizungumziwi popote Weusi. Mnaweza mkatoa ngoma, mpaka leo nimeangalia nyimbo mmetoa ina K 15. Of course sio jambo zuri sana kwa kundi kama Weusi, yaani kwa sababu Weusi hawataki kubadilika, hawataki kuwa topic ya mji. Kuwa talk of the town lazima uingize wasanii, uguse watu wengi. Sasa nyie hamjagusa watu wengi, mtakuwaje talk of the town? Nyie mmegusa watu wa Arusha. Lazima tuguse kila mkoa ili lizungumziwe kila kona. Kama mnafanya biashara, lazima tujaribu kuleta wasanii ambao wataendana na biashara ya sasa. Haiwezekani Weusi, Joh Makini, Jina, Nikki wa Pili, Lord Eyes, siku tano mna K 15 na ngoma ni kali hivi. Uwekezaji kwenye upande wa promo hamna. Hamtaki kuwekeza sana kwa sababu return yake ndogo. Hiyo ndio sababu. Yaani okay, tunawekeza mahela mengi, tutapata nini?
Ndio tafasiri yake. Tafuteni wasanii wachanga mlete. Hamwezi kupata numbers, hamwezi kukua tena. Yaani hili kundi limestuck, haliendi juu, kweli lipo pale pale. Halina impact kwenye game ya Bongo Flava, halina impact kwa sasa. Kwa nini halina impact na wakati game ya hip hop imekufa Tanzania? Nyie kama mko active, ingetakiwa ndio msaidie kwenye kukuza game. Hamwezi kusaidia kwa sababu uwekezaji wenu ni mdogo, hilo la kwanza. Uwekezaji wenu hakuna uwekezaji. Halafu pia hamtaki kuleta watu wapya